Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na leo tutakwenda kujifunza mambo matatu yatakayokufanya usitetereke kwenye maisha yako. Mambo matatu yatakayokufanya usitetereke kwenye maisha yako. Mambo matatu. Mambo matatu. Na moja kwa moja tutakwenda kusoma Wakorintho wa kwanza 13:13. Wakorintho wa kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho 13 mstari wa 13. Nitasoma: basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Lililo kuu ni upendo. Ukisoma hii sura kuanzia mwanzo, Paulo alikuwa anajaribu kuzungumzia habari ya upendo. Anza ile mstari wa kwanza anasema kwamba nijapo nena kwa lugha ya wanadamu na ya malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Kwa ameendelea kuendelezea kwa habari ya upendo kwa undani, kwa habari ya upendo kwa undani, kwa habari ya upendo kwa undani. Lakini sasa anahitimisha hii sura, anasema sasa basi, sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika haya lililo kuu ni upendo. Lililo kuu ni upendo. Kwa mambo matatu ambayo yatakufanya wewe usitetereke yanapatikana kwenye hiyo Wakorintho wa kwanza 13:13. Jambo la kwanza ni imani. Jambo la kwanza ni imani. Jambo la kwanza ni imani. Biblia imesisitiza sana kwa habari ya imani, na hakuna watu ambao walikuwa na imani ambao walitikisika. Wakorintho Waibrania 11 sura ya kwanza sema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia Waibrania 11:6 sema, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Baba yetu Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani. Alihesabiwa haki kwa imani. Hakuna namna yoyote ile ambayo tunaweza kufanikiwa katika maisha yetu ya kiroho na hata ya kimwili pia pasipokuwa na imani. Imani inahitajika kwenye maisha yetu ya kila siku. Imani inahitajika kwenye maisha yetu ya kiroho. Imani inahitajika kwenye mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Sasa pasipo imani haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kututendea tusipokuwa na imani. Hakuna muujiza ambao Mungu anaweza kututendea tusipokuwa na imani. Na ndio maana hata Yesu aliyokuwepo alikuwa anawaambia watu wengi ambao wengine walipokea uponyaji, alisema kwamba imani yako imekuponya. Kwa kilichokuwa kinawaponya ni imani yao. Kilichokuwa kinawaponya ni imani yao. Hakuna eneo lolote ile ambalo tunaweza kufanikiwa kwenye maisha yetu pasipokuwa na imani. Pasipokuwa na imani. Watu wengi ambao hawana imani ni rahisi sana kutetereka kwenye maisha yao. Kwa hiyo mambo matatu ambayo yatakufanya usitetereke kwenye maisha yako, jambo la kwanza ni imani. Imani. Ina imani. Neno la Mungu linasema yoyote anayemwendea Mungu amini kwamba yupo. Mungu hataki watu wanaositasita. Anachotaka tuamini kwamba Mungu anaweza. Anataka tuamini kwamba yeye ana nguvu. Anataka tuamini kwamba yeye anatujali. Anataka tuamini kile ambacho ameahidi juu ya maisha yetu. Juu ya maisha yetu. Wana wa Israeli walishindwa kufika kule ambako Mungu alikuwa ameahidi. Nchi ya Kanaani ambayo Mungu alikuwa ameahidi, nchi iliyojaa iliyotiririka maziwa na asali, kwa sababu ya kutokuamini. Kwa sababu ya kutokuamini. Kwa kuna mambo mengi, kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ameahidi kwa ajili yetu, tunaweza kuzifurahia hizo ahadi kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Mathayo 17:20, Yesu alikuwa anajaribu kuzungumza na habari na wanafunzi wake. Wakati walikuwa wameletewa mtu akamwombea, ikawa hawajapata matokeo waliotarajia. Baadaye wakamuuliza Yesu faragha, kwa nini sisi tulishindwa? Akasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Na akasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia ulima huo ondoka uende kule, nao utaondoka. Hiyo hiyo Mathayo 17:20 inasema halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Kumbuka Biblia inasema kwamba kwa Mungu yote yanawezekana.
Kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa tunapokuwa na imani, Mungu anaendelea kusema kwamba kwetu sisi pia halitakuwepo neno lolote lisilowezekana kwetu. Kiingereza kinasema nothing will be impossible to you. Nothing will be impossible to you. Na Paulo sehemu nyingine akasema kwamba ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa imani tunaweza kubadilisha kitu chochote kile ambacho hakijakaa sawa. Kwa imani tunaweza kupokea muujiza wowote ule ambao tunautaka kutoka kwa Bwana. Waebrania 11:2 anasema kwamba nasi tunajua kwamba ulimwengu huu tunaouona uliumbwa kwa vitu visivyo dhahiri. Visivyo dhahiri. Mungu alipoona kwamba dunia imekuwa utupu tena ukiwa, alianza kutamka vile ambavyo anataka viwepo, na vikawa, na vikawa, na vikawa. Kumbuka kwamba asili ya Mungu pia ipo ndani yetu. Kwa hiyo tunaweza kubadilisha mazingira yoyote ile ambayo tuyataki kwa vinywa vyetu, kwa vinywa vyetu. Tukitamka, tukiamini, hayo tunayotamka yanatukia, hayo tunayotamka yanatokea. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuishi maisha ya ushindi katika dunia hii pasipo kuwa na imani. Kwa nguzo ya kwanza, jambo la kwanza litakalo kufanya usitetereke kwenye maisha yako ni imani. Lazima tuamini katika kile ambacho Mungu amesema yuko juu yetu. Lazima tuamini katika zile ahadi ambazo Mungu ameziahidi kwa ajili yetu. Ameziahidi kwa ajili yetu, kwa sababu Mungu aliahidi ni mwaminifu na atafanya. Mungu aliahidi ni mwaminifu na atafanya. Baba zetu waliotangulia katika imani walifanikiwa kwenye mambo mengi, hawakutetereka kwa sababu ya imani waliokuwa nayo juu ya huyu Mungu aliye hai. Tunajifunza habari ya kina Meshaki, Shadraka na Abednego, ambao hata walipotishiwa moto, kwa imani waliokuwa nao juu ya Mungu wanayemwamini, walisema kwamba huyu Mungu anaweza kutuokoa. Huyu Mungu anaweza kutuokoa. Lakini tunajifunza habari ya Yoshua pia na wenzake walipokuwa wameenda kuipeleleza ile nchi. Watu wawili tu, na Yoshua na Kalebu, ndio walikuwa wanamwamini huyu Mungu kwamba madamu Mungu ameahidi kwamba atatuingiza kwenye ile nchi, lazima tutaingia kwenye nchi. Haijalishi yale majitu tuliyoyaona kwenye ule mji ni makubwa kiasi gani, haijalishi miji yao imezungukwa na maboma imara namna gani, maadamu Mungu huyu ametuahidi kwamba tutaingia kwenye nchi, tutakwenda kuingia kwenye nchi. Na Joshua na Kalebu wakaingia kwenye ile nchi, lakini wote ambao walikuwa hawakuamini kile ambacho Mungu ameahidi, na wakaanza kutishika na mazingira waliokuwa wanayaona, wakaanza kutishika na vile ambavyo walikuwa naona, wote walifia jangwani. Wote walifia jangwani. Tuna uwezo wa kufika kule ambako Mungu anatutaka tufike kwa imani. Anataka tufike kwa imani. Anataka tufike kwa imani. Maisha yetu yanategemea imani. Tunaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule adui kwa imani. Kwa imani. Na shetani anachokiogopa ni imani. Ni imani. Kwa mtu ambaye ana imani hawezi kutetereka. Hawezi kutetereka. Hawezi kutetereka. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu ili uishi maisha ya ushindi, ili usitetereke katika maisha yako. Jambo la pili ni tumaini. Tumaini. Tumaini ni tarajio. Tumaini ni tarajio. Zaburi 125 mstari wa kwanza kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Tunahitaji kuliweka tumaini letu kwa Mungu. Kuna mambo mengi ambayo hayawezi kutokea kwa wakati ambao sisi tunataka. Kitakachotuwezesha kuendelea kusimama ni ile tumaini tulionayo. Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, hautatikisika, wakaa milele. Tumaini letu tukiweka kwa Mungu hatutatetereka. Hata kama maisha yetu, hata kama tukipita kwenye changamoto, hata kama tukipita kwenye ugumu, hatutatetereka. Tutaendelea kumsubiri Bwana. Kumbuka pia kwenye Zaburi 25 mstari wa 3 anasema, naam, wangojao wakungojao hawataaibika hata mmoja. Tunaaibika kwenye maeneo mengi sana kwa sababu ya tunakuwa wepesi wa kukata tamaa. Kwa sababu tunakuwa ni wepesi wa kukata tamaa. Mtu aliyejaa tumaini lake, aliyeweka tumaini lake kwa Mungu, Mtu ambaye tumaini lake kwa Mungu liko hai hawezi kutetereka, hawezi kutetereka, kama ambavyo Biblia imesema kwenye Zaburi 125 mstari wa kwanza kwamba mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Tumaini letu tuliweke kwa Mungu. Huyu Mungu ni mwaminifu, na ndio maana Biblia imesema kwamba hata kama watu wasipomwamini, Mungu atabaki wa kuaminiwa. Mungu atabaki wa kuaminiwa. Huyu Mungu anakupenda kuliko wewe unavyofikiri. Huyu Mungu anakujali kuliko wewe unavyofikiri. Huyu Mungu ni mzuri kuliko baba yoyote, kuliko mzazi yoyote yule mzuri chini ya jua. Na ndio maana Yesu alipokuwa hapa duniani anasema ni baba yupi ambayo mtoto wake akimwomba mkate, akimpa mkate anampa jiwe, au akiomba samaki anampa nyoka? Samaki anampa nyoka. Anasema kama nyinyi baba ambao mna mapungufu mengi, najaribu kuweka kwa maneno, kama nyinyi baba mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, basi si zaidi sana Mungu wa mbinguni. Haijalishi unaye mzazi ambaye anakupenda kiasi gani, lakini Mungu ni zaidi. Kwa lazima tuliweke tumaini letu kwa Mungu. Wamtumainio Bwana hawatatikisika. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele, wakaa milele. Kama tukiweka tumaini letu kwa Mungu, hatutatetereka kwenye maisha yetu, hatutarudi nyuma kwenye maisha yetu, tutasonga mbele. Hata wakati tutakapopita kwenye majaribu, hata wakati tutakapopita kwenye wakati mgumu, madam tumaini letu liko kwa Mungu, hatutatikisika, tutasonga mbele, tutamngoja Bwana kwa saburi. Daudi anasema nalimngoja Bwana kwa saburi, namngoja Bwana kwa saburi. Kumbuka kwamba kwenye maisha sio kila jambo litatokea kama wewe unavyotaka. Inawezekana kuna kitu ambacho Mungu anataka, kuna kitu ambacho unataka Mungu akufanyie sasa, lakini kuna wakati mwingine unahitaji kusubiri. Baba yetu Ibrahim aliahidiwa kwamba atakuwa baba wa mataifa, lakini alimsubiri Bwana kwa muda wa miaka 25. Kwa miaka 25. Kwa miaka 25. Na kitu gani kitakachokusaidia wewe kusubiri? Ni kitu gani kitakachokusaidia wewe usitetereke? Ni tumaini. Ni tumaini. Haijalishi unapita kwenye ugumu namna gani, haijalishi unapita kwenye changamoto ya namna gani, hiyo changamoto unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Chochote unachopitia kwenye maisha yako sio cha kudumu. Roho Mtakatifu na huishe tumaini lako kwa Mungu katika jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu na uishe tumaini lako kwa Mungu katika jina la Yesu. Weka tumaini lako kwa Mungu na wala usiweke tumaini lako kwa Mungu, kwa mwanadamu. Liweke tumaini lako kwa Mungu. Kwa nguzo ya pili, nguzo ya pili au jambo la pili litakalo kufanya usitetereke kwenye maisha yako ni tumaini. Watu wote waliokata tamaa walikosa tumaini. Walikosa tumaini. Na tuna Paulo anasema moja ya vitu ambavyo vinadumu, moja wapo ni tumaini. Lakini jambo lingine la tatu ambalo litakufanya usitetereke kwenye maisha yako ni upendo. Jambo lingine ni upendo. Kwenye Mathayo 22:22, 36 mpaka 39, Yesu aliulizwa kwa habari ya amri iliyo kuu ni ipi? Amri iliyo kuu akasema kwamba ni upendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, lakini upendo mwingine mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini upendo ambao ninataka ujue hapa, ambao ni wa kukusaidia wewe kusimama kusonga mbele, ni upendo wa Mungu alionao kwako. Tunasoma kwenye Wakorintho, kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila aaminiye asipotee. Mungu anakupenda kuliko wewe unavyofikiri. Mungu anakupenda kuliko wewe unavyofikiri. Na Mungu anahitaji kuona upendo wako kwake yeye. Haijalishi unapita kwenye wakati namna gani. Wakati mwingine kama wanadamu tuna mapungufu, lakini Mungu anatupenda jinsi tulivyo. Anatupenda jinsi tulivyo. Mungu alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili aweze kutupata, aweze kunipata mimi pamoja na wewe. Upendo ndio ambao ulimfanya Yesu aje kwa ajili yetu. Anasema upendo huvumilia, upendo huvumilia, upendo huamini yote, upendo hutumaini yote, upendo hustahimili yote, upendo haupungui neno wakati wowote. Paulo alikuwa anajaribu kuelezea habari ya upendo. Ukianza kusoma ile Wakorintho wa kwanza 13:7, anasema huu upendo Huu upendo huvumilia yote, huu upendo huamini yote, huu upendo hutumaini yote, huu upendo hustahimili yote, huu upendo haupungui neno wakati wowote, wakati wowote, wakati wowote. Kwa moja ya jambo ambalo litakufanya usitetereke kwenye maisha yako ni upendo. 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 Mpende huyu Mungu. Wapende watu wengine kama nafsi yako. Lakini pia ujue kwamba huyu Mungu anakupenda kwa upeo, kwa sababu wewe ni mtoto wake na wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Na ndio maana alikuwa tayari kumtoa mtoto wake wa pekee ili aje afe kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi, kwa sababu ya upendo ambao hauelezeki ambao Mungu anao kwetu, anao kwetu. Kila tunapojua upendo wa Mungu alionao kwetu, tunazidi kumpenda zaidi huyu Mungu, tunazidi kumpenda zaidi huyu Mungu. Haijalishi unapita kwenye changamoto kubwa namna gani. Upendo wa Mungu kwetu haupimwi na changamoto tunazozipitia. Upendo wa Mungu kwetu haupimwi na mazingira tunayopitia. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ujapokuwa ukipita katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Ukipita katika moto nitakuwa pamoja na wewe. Usipime upendo wa Mungu kwa kuangalia changamoto unazopitia. Na ndio maana wakati mwingine watu wengine wanajiuliza maswali ya kitoto kwamba Mungu, kama kweli uko pamoja na mimi, kwa nini haya yananipata? Ndio maswali ambayo kina Gideon walijiuliza. Lakini tunachotakiwa kujua kwamba katika maisha mara nyingi tunaimarishwa kupitia mitihani mbalimbali ambayo tunaipitia. Kwa usije ukafikiri hata siku moja kwamba Mungu hakupendi kwa sababu ya yale unayopitia. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anakujali. Kumbuka, upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, upendo hutumaini yote, upendo hustahimili yote, upendo haupungui neno wakati wowote, wakati wowote, wakati wowote. Kwa upendo haushindi jambo lolote lile, haushindi jambo lolote lile. Mtu aliyejaa upendo wa Mungu ndani yake, aliyejaa upendo wa Mungu ndani yake, hatatetereka, hatatetereka, hatakata tamaa. Hata kipita kwenye changamoto atavumilia, hata kipita kwenye ugumu atasimama. Mungu wetu anatupenda. Kumbuka kwamba Mungu wetu anatupenda, anatupenda upeo, anakupenda kuliko wewe unavyofikiri, na anakuwazia mambo yaliyo mema, na anakuwazia mambo yaliyo mema. Kwa Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, mafundisho yangu. Na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo nina post kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe, lakini pia kama ubarikiwa na mafundisho, basi usisahau kuwashirikisha watu wengine. Kumbuka mambo haya matatu ambayo yatakufanya usitetereke kwenye maisha yako. Cha kwanza ni imani. Ishi kwa imani. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Na ndio maana Biblia sehemu nyingine inasema kwamba jamani, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Niamini na mimi. Mungu anahitaji kuona imani yetu. Mungu anahitaji kuona imani yetu. Imani yetu ndio connection yetu na Mungu. Imani yetu ndio connection yetu na Mungu. Kumbuka kwenye Mathayo 17 mstari wa 20 anasema halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Halitakuwepo neno lisilowezekana kwetu kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Lakini pia jambo lingine la pili ambalo litakufanya usitetereke kwenye maisha yako ni tumaini. Kumbuka kwamba tumaini ni tarajio. Na Biblia imesema kwenye Zaburi 125:1 kwamba mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Lakini jambo lingine ni upendo. Kumbuka Biblia imesema kwenye Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia kwenda kwanza 13 kuanzia mstari ule wa 7, upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, upendo hutumaini yote, upendo hustahimili yote, upendo haupungui neno wakati wowote. Upendo wa Mungu ukijaa ndani yetu, hatutatetereka, hatutayumba, hatutakata tamaa, tutasonga mbele, tutasonga mbele. Hata tukipita kwenye ugumu, tutaibuka tukiwa na washindi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.